Lakini Caleb akasema pamoja na Joshua, sisi hatutakufa. Walibaki hai kwa sababu walibaki hai, pia na wewe unaweza ukabaki hai. Baba, ninatangaza huyu my brother, my sister akabaki hai, licha anatumiwa mazingaumbwe na ndoto mbaya mbaya na shida mbalimbali. Niko hapa kwa ajili ya kudeclare, kwa ajili ya kudeclare. I declare now, I declare now, I declare now, every power, every power, every power, power ya giza, power ya manyoka, power ya erese, power ya uganga, power ya wachawi, power, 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 power inaisha leo. Na marakazi Bright Star, White House, kwa Matolo pale internet, pale Mikindani, ninapinga hiyo roho ya kuagesha watu haraka haraka. Rimozaitation za Mozaya. Waimbaji, kama uko hapa, tunaweza tukaabudu hii wimbo tukishukuru Mungu kwa ajili ya kutuambia tutabaki hai.
Haleluya. Seme nini Bwana?
Caleb alibaki hai,
Haleluya.
Joshua akabaki.
Seme nini Bwana?
Nyumba yako ibaki hai,
Haleluya.
ndoa yako ibaki hai, hiyo pikipiki haitakuua, hilo gari halitakuua,
Seme nini Yesu? Seme nini Baba? Haleluya.
hiyo ploti haitakuua,
Bwana.
hiyo mipango haitakuua.
Seme nini Bwana? Haleluya.
Mama, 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 mama.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Yesu? Niseme nini?
Mama, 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 mama.
Seme nini Baba? Haleluya. Haleluya. Tuambie nini Bwana? Haleluya. Tuambie nini Bwana? Haleluya. Nikuambie nini? Tuambie nini? Haleluya. Tuambie nini?
Roho ya ajali barabarani. Jesus. Roho ya ajali barabarani. Mtu kutumia pikipiki eti unasikia ameaga dunia. Mtu kutumia gari eti wameanguka watu 50, watu 40, watu 20, eti wameenda watu 6. Eti watu wamesoma, mtu na diploma na degree, certificate kubwa, eti ameaga dunia. Umekula harusi tu juzi, eti unaaga dunia. Ploti umenunua. Kuna mambo ninakataa. Kuna mambo ninayakataa jioni ya leo. Kuna mambo ninayakataa jioni ya leo. Kwa nyumba yako nimetumwa kukataa hayo mambo. Kukataa hayo mambo. Kukataa hayo mambo. Ninakataa hayo mambo. Mambo, mambo, mambo. Mambo, mambo, mambo. Aibu ndogo ndogo. Shida za kinyumbani. Matatizo za kinyumbani. Magonjwa ya kupindukia. Kifafa, kifafa, ukimwi, kaswende. Hicho vyote ninakataa. Wewe si mtu wa kuaga dunia mapema. Mtoto wako si mtu wa kuaga dunia mapema. Mke wako hataaga dunia mapema. Hiyo ploti haitasababisha uage dunia mapema. Kuna mambo ninakataa. Hiyo hardware, hiyo M-Pesa, hiyo saluni, hiyo kampuni. Wewe si mtu wa kuachishwa kazi. Baba, katika jina la Yesu, nikiwa Aldina Jomvu Bright Star, ninapinga kazi ya shetani, ninapinga kazi ya adui, ninapinga kazi ya maganga, ninapinga kazi ya mapepo, ninapinga kazi ya Yesu. Ninapinga kazi ya Illuminati, ninapinga kazi ya umasikini, ninapinga kazi ya kimagonjwa, ninakataa nikirudia. Kuna mambo ninayapinga, haitatokezea tena kwa hiyo nyumba. Hii kelele ya kila wakati, hii ugomvi wa kila wakati, hii kutokujifungua hii. Umetafuta mtoto wa kisichana, umetafuta mtoto wa kivulana, wewe ni mtu wa kujifungua. Ninakataa kazi ya shetani katikati ya nyumba yako, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hayo madhabahu aliyopanga, hayo madhabahu unayerushiwa, hiyo diploma isifanye kazi, hiyo certificate isifanye kazi, hiyo leseni walioiroga, hautawahi andikwa kwa kampuni, hautawahi pewa gari. Hiyo ulimi walioongea, hicho kidole walichopoint, hiyo maneno waliotamka, ninakataa katika jina la Yesu. Baba, okoa watu wako. Jehova, okoa kanisa lako. Baba, okoa my brother. Baba, okoa huyu my sister. Baba, okoa huyu baba yangu ambaye ananipata dakika hii, hawa wapita barabarani, ninawaombea in the mighty name of Jesus. Hawa ambao wako hapa, ninawaombea Mungu wangu, wale ambao wako kwa biashara, ninawaombea Jehova, linda maisha yao, linda miaka yao, linda rasilimali yao, linda mipango yao. Adui hatawapata, shetani hatawapata, ndoto mbaya haitawapata, maradhi, magonjwa haitawapata, katika jina la Yesu. Jehova, jioni ya leo, wakati namaliza message hii ya kumwambia mwanadamu atabaki hai, asiwe na shaka, asiwe na kutetemeka, jinsi Caleb na Joshua walibaki hai, huyu abaki hai, abaki hai, abaki hai, abaki hai, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, abaki hai. Bwana Yesu, umesikia maombi haya, tenda miujiza, tenda miujiza. Siku ya kesho najua tuko hapa tunapojiandaa kwa ajili ya neema hii ya deliverance siku ya kesho kuanzia saa 8. Watakaokuja kwa uwanja huu, watakaoimba mahali hapa, yeyote atakaye kanyaga hapa akapokee muujiza wake. Kuanzia leo na kesho, ninatakasa uwanja huu, ninatakasa mkutano huu, nikitangaza watu kufunguliwa na kupona katika jina la Yesu Kristo. Mwanadamu, sikia maombi ya watu wako jinsi wameomba na jinsi nimewaombea, mji huu pone. Roho ya ujambazi, roho ya uvunja maduka, roho ya kuvunja mpesa, roho ya kuvunja hardware, roho ya kuvunja saloni, roho ya kuvunja bar, roho ya kuvunja kanisa likasakataraboshika. Baba, wengine wanafanya kazi lakini sikupenda kwao, kumbe ni miungu ya kwao inayosababisha wafanye hiyo kazi. Kazi ya wizi, kazi ya ujambazi, ninainyamazisha lidina. Kazi ya chuki, ninainyamazisha lidina. Kazi ya mauaji, ninainyamazisha lidina. Natangaza upendo, watu wakaweze kupendana in the mighty name of Jesus. Hii roho ya kunyang'anya wengine maplote, hii roho ya kunyang'anya wengine mashamba hata na magari, natangaza amani, natangaza upendo. Upendo ni wewe Bwana uliyeileta duniani, hekima na maarifa watu wako wakatumie ili wapate kipato, wapate sabuni, wapate sukari, wapate chakula. Mtu asidunge mwingine kisu, mtu asiue mwingine. Ninaomba amani na upendo wa hali ya juu in the mighty name of Jesus. Nimeomba nikiwa na imani kwamba Mungu unaenda kutenda. Sote tuseme amen. Tumpe Yesu sadaka nzuri ya makofi, maana amesema roho ya ujambazi Jomvu inaenda kutulia. Roho Ya upendo inaenda kuachiliwa na tunaenda kupendana kama sister na brother. Tunaenda kusalamiana kwa amani, tunaenda kukaa kwa meza moja, tunaenda kukula chakula kizuri kimoja. Mungu anaenda kutubariki. Natangaza kesho, mkutano wa kesho, technicians, tuanze mapema. Leo tumechelewa, huenda kesho Mungu akaleta watu wengi na tukafanya deliverance hapa, maana neema hii ni tosha, unabii ni tosha, uprofesi ni tosha, yote inatoka kwa Baba. Kesho saa 8, okay? Mungu aweze kuwabariki waimbaji, Mungu aweze kuwabariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ili neno ambalo nimetaja lolote nimetamka jombo hii Alidina Bright Star, mapenzi yako yakatimie na ukaweze kuokoa watu wako, kanisa lote likapone siku ya kesho, watu wako wanapojiandaa kwenda kwa ibada. Baba, walinde na uwafunike na damu ya Yesu Kristo, bila kusahau kuombea taifa hili la Kenya. Baba, ninaombea government ya Kenya, government ya Kenya, government ya Kenya. Rais namwombea, kiongozi wa upinzani, kila idara ya government ninaiombea. Baba, leta amani pale bungeni, pale senate, leta amani, leta amani. Government ya Kenya ipone, ikombolewe. Natangaza upendo na maelewano ya hali ya juu pale kwa government. Ninapoint kidole Nairobi, nikitamka pale State House, nikitamka pale wanaofanyia kikao cha Kenya, pale wanaofikiria mambo ya Kenya, natangaza amani, amani, amani kwa government ya Kenya. Security yote ikapone, ikafunguke, watu wakapone kwa hii Kenya nzima, tukawe na amani na upendo. In the mighty name of Jesus nimeomba na hata kuamini. Amen. Thank you. God bless you. Tumpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Amen. Mungu wangu aweze kuwabariki. Kesho tukutane mapema.